Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya kuhusu mzozo wa kivita unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, ambapo vilio na simanzi vimetawala nchini Ukraine wakati yalipofanyika maombolezo ya kuiaga miili ya watu waliokufa katika uwanja wa vita. Mazishi nchini Ukraine katika mji mkuu wa Kiev huanza na usomaji wa misa kwa wafu katika kanisa la Garrison la Watakatifu Petro na Paulo katikati ya jiji. Ni kanisa ambalo lina uhusiano wa muda mrefu na jeshi. Wanajeshi watatu waliozikwa wameuawa katika mapigano katika mji wa Kherson kusini mwa Ukraine, ambapo vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kusonga mbele. Waliofariki ni pamoja na Sergeant Dmytro Kabakovi mwenye umri wa miaka 59, mwanajeshi mwandamizi Andriy Stefanish mwenye umri wa miaka 40 pamoja na Lieutenant Taras Didok mwenye umri wa miaka 25. Pamoja na maziko hayo mengine, pia umakini na hisia zote zililenga kwenye majeneza matatu ya askari hao ambayo yalikuwa yamefunikwa kwa bendera ya Ukraine ambayo yalilala mbele ya madhabahu. Si vifo tu vya askari hao kuonekana kuwagusa watu wengi, bali hata vifo vya raia wengine ambapo kwa pamoja wamefanyiwa misa ibada katika kanisa hilo la Garrison. Ni huzuni, simanzi na majonzi ambazo zimetawala nchini Ukraine kutokana na vifo vinavyotokana na mzozo wa kivita juu ya uvamizi wa Urusi katika nchi hiyo. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Edwin TZA.